Cha Yohana 1:12 anasema, na wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wake, ndio wale waliaminio jina lake. Yaani wakiwa wanamuita Mungu anasikia, wakimuita Bwana Yesu anasikia, wakisema toka anatoka yule aliye mbaya kwake. Haleluya! Kwa hiyo kama uko hapa haujaokoka, haujampa Yesu maisha yako, nione mkono wako juu namna hii. Hujampa Yesu maisha yako na unatamani, na kuokoka ni kujiungamanisha na mkataba wa mbinguni. Kuokoka kuna mambo mengi utayapata. Kwa hiyo usipitwe na nafasi kama hii, ni adimu, inatokea kama hivi na baada ya ibada. Kuna jambo kubwa unaenda kulipokea kwako. Kwa hiyo wala usiogope, wala usiogope. Naona kundi kubwa, na kule mbinguni malaika wanaona kinachoendelea mahali hapa. Mungu yuko kwa ajili yako na anataka kitu kimoja tu, ukiri kwa kinywa chako kwamba nisaidie, usiniache, naye atakusaidia. Nyosha mikono yako juu kwa imani, kwa nguvu, mikono yako yote juu, na utasema maneno haya kwa imani. Usiseme kwa uoga, sema kwa nguvu, kwa ujasiri, kwa imani. Sikuwapa roho ya uoga, bali roho ya ujasiri na moyo wa kiasi. Hebu sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, nimesikia maneno yako, nimesikia mafundisho yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, nimesikia maneno yako, nimesikia mafundisho yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu,
Ninaomba nisamehe dhambi zangu zote nilizotenda,
nisamee dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na nisizozifahamu.
ninazozifahamu na nisizozifahamu.
Bwana Yesu, futa jina langu, futa jina langu, futa sasa hivi.
Ee Bwana Yesu, futa jina langu, futa jina langu,
Hebu sema amen. Hebu sema amen.